SHA inafanya haifanyi?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu tunaita shaitani, ndio haifanyi kazi.
Wewe ni nani? Wewe, who are you?
Mimi naitwa Sam Douglas Kamau Waweru.
Kasongo, yeye. Mombali Nanga.
Huyo mtu ako na akili?
Sababu naona chokora amevaa suti.
In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua.
Tuko na waziri for goonism.
My friend, we will deal with you.
Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi.
Kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini?
Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, haitwa Murkomeno.
Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Wacha nikuambie Murkomen, ukitaka kumeza wembe umeze.
We will deal with you perpendicularly.
Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani?
Tusiletewe ukabila.
Ati sisi ni wakabila. Tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma.
Mpango yenu ni gani?
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu.
Sijui next year itakuwaje?
Huyu Kindiki sijui kama atahama aende Sudan.
Si next year tunampigia kura ya mwisho. Ni ya mwisho, si ya mwisho.
Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo.
When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu, namfuata.
Mimi nikienda Western narudi Ukambani.
Rada?
Nikienda Central narudi Ukambani. Nikienda pale Coast narudi Ukambani. Nikienda Northeastern narudi Ukambani.
Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo.
Na watu wanaona fireman akiongea hivi wanafikiri sijui nini. My friend, kama tulishinda siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa akiwa Hague, wakiwa na William Ruto. Hii ya next year ni mambo kidogo, my friend. Just pray for good health peke yake na Mungu tu, kibali ya Mwenyezi Mungu. The rest is easy. Kuna watu watashangaa because the Bible tells us God humbles the proud and God raises those who are humble. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo hakuna problem.
Shut up you.
Hakuna problem kabisa. We are all together.
Shut up.
We are one community, one country, and we don't have another home to go to. Na sisi zote ni ndugu moja, from coast to western, northeastern, Rift Valley to Central.
Wewe wacha wewe. Wewe.
This Kenya is our homeland and we must protect it and love it and be peaceful.
Saying, there's a man who is saying, anapea kifua anasema ako na 7 million votes.
So shut up. You don't know what you're talking about.
So I went to the database of IEBC last night. Huyu mtu hata kura hiyo anasema haiko, it's about 3.5. Na hiyo 3.5 hata ukitoa wale Wakenya wengine wanaishi pale itakuja 2.5.
Oba yeebakiddemu byebakire.
Si mulisikia jana anamwambia ati rais ni nyoka na ataua nyoka na mayai yake.
You people, you earn more money, I tax you more.
Na hata akasema ati mimi next election sijui ataniua, atanifanya nini.
So because I tax you more, I get more money.
I want to tell them,
You cannot be serious.
Huyo mama amesema they can do nothing to you in Kisomali.
You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what?
I want to tell them, Hao watu waliingia siasa juzi.
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Juzi.
What are you looking for?
You know, God bless me.
So, I'm sorry if I have interfered with some duties, I may be arrested.
I was sitting with Mwai Kibaki as the MP of Othaya. Mimi nimekaa na Michuki, nimekaa na Ole Ntimama, George Saitoti, the really leaders of our country.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa. Na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me.
Nilikuwa na Martha Karua alikuja hapa. Unajua amesahau. Alikuja hapa 2005 Martha Karua. Nataka nisikize vizuri. Alikuwa anapigia debe ile banana na orange. Sisi watu wa orange wa Raila Odinga tulifukuzwa hapa.
What?
Alafu akasema, That is the word she used.
What?
That you know, you guys, you can't even convince these refugees. She called us refugees then.
Emotional damage.
In 2005. 20 years later, another one is calling us when we meet the president, the first president to go and sleep in Mandera in the history of Kenya was William Ruto. Tumefurahi, tumemchinjia mbuzi, tumekana kama viongozi. Anatuambia rais amekutana na Al-Shabaab. Hiyo si matusi? Wakati rais alikuja Wajir, akatoa ile mambo ya discrimination.
Ya watu wa pwani, sisi watu wa Busia, akatoa akaweka signature mwenyewe mahali inaitwa kama Mbita Grounds inaitwa ama Tononoka Grounds inaitwa Orehi Grounds. Tafuteni hiyo video. Akakuja akasema huyo sasa ametoa hiyo ili wagaidi na hawa Wasomali na takataka yao wachukue kipande. Hiyo si matusi? Ah, unajua mjinga ulikuwa nafikiri akierefuka mwerevu wako mashakani. Sisi watu wa pwani na wafugaji na Waislamu tumerefuka. Wewe Abdul Nasir.
Na Waziri Murkomen, na Waziri Murkomen, mimi nataka kusikia kutoka kwenu. Unajua Waziri Murkomen ndiye waziri wa usalama. Ni kweli si kweli? Si Murkomen ndiye waziri wa usalama? Ile kazi ambayo ilikuwa ya fireman zamani. Si mnajua mimi zamani nilikuwa waziri wa usalama? Sasa Murkomen ndiye yako hapo. Na nimesikia ameeleza mambo mingi vile zamani tulikuwa tu pamoja.
Wait for it.
Lakini Sijui kwa nini, kwa sababu anasema alianza zamani.
Here it comes.
Ile university nilikuwa nafundisha ya University of Nairobi, akakuja hapo akakuwa mwanafunzi.
Oh my God!
Wakati amemaliza, mimi ni lecturer hapo, akaniambia nimsaidie akuwe lecturer. Tukafundisha na yeye. Nikaenda Senate, akanifuata, akakuwa senator kama mimi. Nikakuwa majority leader. Wakati nilimaliza kipindi, akakuja akakuwa majority leader. Nikakuwa waziri wa usalama. Wakati nilimaliza, Murkomen ndiye huyo. Sasa wewe Murkomen uko na plan gani na usemi? Uko na plan gani na usemi?
Please, no!
Elgeyo Marakwet hoye!
No!
Elgeyo Marakwet hoye! Murkomen, mimi nimekuangalia na mimi nikiangalia hapo mbele ni kama uko na plan. Murkomen aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Murkomen fire si fire? Murkomen fire si fire? Wacha nione salamu ya Waziri Murkomen. Basi.
Kitendawili, kitendawili, kitendawili ana tabia ya kinyonga. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Mumepata. Huyo ni timu Wetangula. Ako na tabia ya kinyonga. Mimi nimeambiwa ako mpaka na t-shirts za chama ile ya Wajackoyah. Ako mpaka na t-shirt ya chama ile ya ODM. Ako mpaka na t-shirt ya DAP. Ako mpaka na t-shirt ya Independent. Kaupepo kakikuja kidogo pale, anakimbia anaenda hapo. Kaupepo kakikuja pale, anakimbia anaenda pale. Huyo hana msimamo. Ukiwa mwanaume lazima unakuwa na msimamo. Wewe unatangaza kwamba chama yangu ni hii. Mimi nimesema chama yangu ni UDA, rais wangu ni William Ruto, unakaa hapo. Lakini sio kugeuka kila siku, asubuhi uko na mtu fulani, asubuhi wewe ni mtu ya two term, saa 7 wewe ni mtu ya one term, jioni wewe ni mtu ya kusijui ya nini, ama namna gani? Huyo mtu aende asiende? Nyinyi mkiona huyo mtu atanishinda ama nitamshinda? Nitamshinda. Nione wale wanasema tutashinda huyo mtu asubuhi na mapema. Haya.